Uhali gani mtazamaji wa Serengeti Online TV na msikilizaji wa Serengeti FM? Bwana, kipindi hewani sasa hivi ni Live Talk, niko na mlinzi wa haki. Lakini nikukumbushe kwamba kipindi hichi kimedhaminiwa na Human Right ambao wanakuambia haki yako unaweza kuipata kiganjani mwako, ukienda Play Store. Lakini nikukumbushe kwamba hapa studio siko mwenyewe, niko na mgeni wangu hapa, atakwenda kujitambulisha na tutakwenda kuzungumzia mada zilizowekwa hapa mezani ambayo itazungumziwa juu ya ajira na mahusiano ya kazini, lakini kutakuwa na vipengele viwili ambavyo ni likizo ya mwaka na likizo ya uzazi. Niko na mheshimiwa hapa. Mheshimiwa, habari za asubuhi?
Naam, kwema ndugu mtangazaji.
Ndio.
Ndiyo.
Bila shaka tutakwenda kuzungumzia hivi vipengele na msikilizaji na mtazamaji anataka kwenda kufahamu juu ya likizo ya mwaka na likizo ya uzazi. Karibu sana mwalimu.
Asante. Awali ya yote ni kushukuru sana mtangazaji, lakini pia nianze kwa kujitambulisha.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu OBWANA TOM.
Yes.
Mimi ni mwalimu, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa walimu walezi wa vilabu mashuleni wilaya ya Serengeti kupitia ofisi ya wasaidizi wa sheria na haki za binadamu wilaya ya Serengeti.
Ndio.
Nashukuru sana kwa mada ambayo leo imewekwa mezani inayosema mahusiano ya ajira na ni sheria ya ajira na mahusiano kazini, lakini tutazungumzia vipengele viwili, ni likizo ya mwaka na likizo ya uzazi.
Na likizo ya uzazi.
Nikianza na likizo kama likizo.
Yes.
Likizo ni muda wa mapumziko anayopewa mfanyakazi. Anaweza akatumia mapumziko hayo kwa manufaa yake yeye jinsi alivyopanga. Anaweza kawa akaenda kutembelea wazazi au akakaa na familia akafanya kazi yote ambayo amepanga yeye. Sasa tukiingia katika likizo ya mwaka, mfanyakazi yoyote ana haki ya kupewa likizo ya mwaka ambayo ni siku 28.
Siku 28.
28. Na atapewa siku 28 iwapo amefanya kazi na yule mwajiri kwa muda wa mwaka mmoja mzima. Na hii inategemea kwa sababu kuna wafanyakazi wanaajiriwa katika sekta mbalimbali. Kuna sekta binafsi na sekta ambazo ni rasmi, lakini wote wanastahili likizo.
Na sekta likizo.
Hiyo ni moja. Lakini pia likizo zipo za aina nyingi. Kuna likizo ya uzazi, kuna likizo ya kawaida ya mwaka, lakini pia kuna likizo ya ugonjwa.
Ndio. Yeah.
Ila kwa siku ya leo kama mada inavyojieleza, tutazungumzia likizo ya mwaka na likizo ya uzazi.
Likizo ya mwaka na likizo ya uzazi. Uzazi. Ndio.
Sasa baada ya kuwa nimeeleza kidogo juu ya ufafanuzi juu ya likizo ya mwaka, na nirudie tu kwa kusema kwamba sheria ya ajira na mahusiano ya kazini namba 6 ya mwaka 2004, mfanyakazi yote anastahili kupewa likizo ya mwaka.
Ndio.
Na likizo ya mwaka kwa kawaida ni siku 28 kama nilivyokwisha sema. Na pia likizo hii itakuwa likizo ya malipo
Okay, hiyo ya nini ya mwaka.
ya mwaka. Anatakiwa akipewa likizo siku 28 itakuwa ni likizo mwajiri atamlipa.
Hiyo katika sekta zote lakini hapo.
Sekta zote zote kabisa, iwe binafsi iwe rasmi.
Okay. Na iwe rasmi.
Ingawa sisi kwa uzoefu tunapenda sana kuona watu ambao ni kwenye sekta rasmi.
Ndio.
Hatujaingia sana kwenye sekta ambazo sio rasmi. Na kwa sasa hivi ofisi ya haki za binadamu tuna mpango wa kuingia sana ili tuone kwamba sekta binafsi wanafanyaje.
Ndio.
Lakini pia kwa uzoefu tunajua kwamba sekta rasmi huwa mara nyingi wanalipwa, wanatakiwa walipwe. Na kama itatokea mfanyakazi akaomba likizo au akastahili likizo akapewa na asilipwe, basi kuna ngazi mbalimbali ambazo anaweza akafuatilia. Na sisi huwa tumejaribu kuwa karibu kuangalia hali hii. Huwa mara nyingi wanalipwa, ingawa hela inachelewa kulingana na jinsi hela inavyotumwa, kwa sababu malipo haya wakati mwingine inatokana na serikali au wale waajiri wenyewe.
Ndio. Ndio.
Sasa kipengele cha pili hicho ambacho ni cha likizo ya uzazi, mfanyakazi yeyote wa kike anayefanya kazi anapopata ujauzito anastahili kupewa likizo ya uzazi anapojifungua. Lakini pia hii likizo ya uzazi anatakiwa atoe taarifa kwa mwajiri wake ndani ya wiki 4, yani na mwezi mmoja kabla, kwamba sasa anaelekea kujifungua na anastahili likizo ya uzazi. Lakini pia atakuwa na kielelezo kilichotoka kwa daktari kuonyesha kwamba ni kweli, kwa sababu hao wakina mama wanapokuwa wajawazito mara nyingi wanaenda kliniki.
Yes.
Kwa hiyo huwa inafahamika kwamba ni mwezi fulani anafanya nini, atajifungua.
Yeah.
Kwa hiyo anapojifungua anaweza akachukua likizo kabla ya kujifungua, yani mwezi mmoja kabla au baada ya kuwa amejifungua, yani siku anapojifungua anachukua likizo.
Lakini likizo yake pia itakuwa ya malipo, itakuwa ya siku 84, lakini pia itakuwa ya malipo.
Mm.
Kama atakuwa amejifungua mtoto mmoja. Endapo huyu mfanyakazi kwa bahati nzuri atakuwa amejifungua mapacha watoto wawili, basi anastahili kupewa likizo ya siku 100.
Mm. 100
Na itakuwa ni likizo ya malipo ya siku 100.
ni likizo ya malipo. Na hayo malipo kulingana na unavyotafasiri mheshimiwa, hayo malipo yanagawanyishwa labda kwa asilimia zipi ambazo
Likizo mara nyingi inategemea mfanyakazi amekaa kazini kwa muda gani.
mm.
Na amekaa kazini kwa muda gani, na je likizo yake anakwenda. Kwa mfano ukichukua likizo ya kawaida ya malipo ya kawaida, inategemea ni mfanyakazi ni wapi anapoishi, kwa sababu anapoomba likizo haijalishi kwamba atakuwa kwenye eneo lile au anasafiri.
Mm. Mm. Au yeah.
Lakini mara nyingi wanaingia wanaangalia huyu mfanyakazi alipokuwa ameajiriwa aliandika kwao ni wapi. Kwa hiyo hii tunahesabu kama ni nauli ya kumrudisha kwao na kumrudisha kazini.
Okay. Na kumrudisha.
Lakini mara nyingi likizo ya uzazi huwa inakwenda kama flat rate.
Mm. Mm.
Yaani inakuwa ni malipo ya aina moja. Kama ni mtu amejifungua, pengine serikali imeweka kwamba wanalipa labda shilingi labda milioni 1, wote watapewa milioni 1.
Mm. Okay.
Wataomba hiyo milioni 1.
Mm.
Kama ni mapacha, amezaa mapacha, bado atalipwa kiasi kile kile. Kwa hiyo malipo yao ya uzazi
Kile kile cha aliyezaa na yani mapacha na mtoto mmoja the same, malipo yao inakuwa ni sawa.
wote wanalipwa ni sawa.
Okay.
Alafu kuna kipengele kingine hapo.
Mm.
Kwa mfano unaweza ukakuta mfanyakazi amejifungua ndani ya mwaka mmoja.
Mm. Mm.
Bahati mbaya mtoto wake akafanya nini?
Kafariki.
Akafariki. Lakini pia alikuwa amechukua likizo na amelipwa.
Mm.
Lakini baadaye akapata ujauzito tena ndani ya miezi 36. Miezi 36 kama miaka 3.
Mm.
Bado atalipwa. Anastahili tena kuomba likizo ya malipo.
Je, ikatokea
Ikitokea mwaka, kwa mfano mtoto amefariki mwaka huu na mwaka kesho akajifungua, basi aweze akalipwa.
mm.
Malipo haya ya uzazi yanatakiwa yakae ndani ya miaka 3.
Na sasa mwalimu, nataka nifahamu kuna kitu ambacho umekigusia kizuri sana.
Naam.
Ikatokea sasa ambaye ni mwajiriwa, yani mwajiriwa sasa ambaye tuseme ni binti au mwanamke amejifungua mtoto amefariki na alikuwa katika likizo ya uzazi.
Ndio.
Je, siku za kurudi kazini zikawa zimeshafika, lakini tambua kwamba ameshafariki mwanaye. Je, sasa hapo tunakuja katika likizo.
Ndio.
Je, ofisi kama ofisi itampa likizo ya uzazi, yani likizo ya uzazi ikiwa imeisha, ataendelea na likizo ya sijajua hapo likizo itakuwa ni aina gani kwa sababu
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali, ni swali zuri.
mm,
Unajua mtu anapokuwa anapewa likizo, lakini amepewa likizo ya siku 84.
mm, ndio,
Bahati mbaya amejifungua na mtoto akafariki.
na mtoto akafariki. Mm,
Huyu mfanyakazi hataruhusiwa kwenda kazini mpaka labda itokee sasa ushauri wa daktari, mpaka daktari atakapohakikisha kwamba kweli huyu sasa anastahili kwenda wapi?
mm, kurudi kazini.
Kurudi kazini. Lakini likizo yake itakuwa pale pale, lakini daktari akiamua rudi kazini atafanya nini? Atarudi. Au yeye mfanyakazi mwenyewe akiamua kwamba sasa mimi kwa kuwa nimekaa kwa kipindi hiki, basi ngoja mimi nirudi kazini.
Mm, mm,
Kwa sababu bado unajua ile likizo ina mambo mawili. Kuna kunyonyesha mtoto, lakini kuna ile sehemu ambayo mtoto pia ametoka, huwezi ukajua afya inakuwaje.
yeah, okay, yes.
Kwa hiyo ni katika ile hali ya kulinda afya yake. Lakini kama daktari atathibitisha kwamba sasa huyu anastahili kurudi kazini, basi anaweza akafanya nini?
Mm, mm, akarudi.
Akarudi kazini.
Na swali lingine mwalimu, na swali hapa kidogo. Umesema likizo ya mzazi aliyejifungua mtoto mmoja ni siku
84.
84 na watoto wawili ni siku.
100.
Je, ikatokea sasa unajua sasa hivi ikatokea mwanamke amejifungua kama huyo wa South Africa aliyejifungua ni South Africa au ni kitu kama South Africa, amejifungua watoto mapacha 10.
10.
Itakuwaje hapo katika likizo sasa?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri.
Eh, mm,
Wale walipokuwa na maana kwamba wanapomaanisha kwamba mtu akijifungua mtoto mmoja apewe siku 84, lakini watoto wawili apewe siku 100.
mm, 100
Hii ina maana kwamba kuanzia watoto wawili na kuendelea apewe siku 100.
na kuendelea. Kwa hiyo ndani ya siku 100. Kwa hiyo haijalishi umezaa watoto 10, 8, 4, 100.
Ndani ya siku 100. Au wangapi utapewa siku 100, 100.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Bwana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Serengeti TV pamoja na FM, bwana umeweza kuzisikia kabisa mada alizoweza kuzichambua mwalimu hapa juu ya likizo ya mwaka na juu ya likizo ya uzazi. Lakini nikusihi sana kama unaweza kutuma ujumbe wako na kupiga simu kwa namba ya simu 0783 83 18 85.
Basi unaweza kuuliza swali lako na kupiga simu, mwalimu akaweza kukujibu kama ilivyoandikwa. Lakini nikusihi sana kabisa, kipindi hichi unaweza kuingia pale YouTube, tuko live, lakini kupitia channel zetu za radio tuko live pia. Ukiingia mjini YouTube pale unaandika Serengeti TV, kisha utatuona kipindi hichi kiko live kabisa. Nikusihi sana kama una simu yako ya mkononi kiganja, au wanasema haki kiganjani mwalimu.
Ndio, kiganjani
Haki kiganjani. Sasa hivi unajua mfumo kidogo mfumo wa teknolojia uko umeboreshwa vizuri zaidi tofauti na kipindi cha nyuma.
umeboreshwa zaidi.
Haki Kiganjani, utaingia kwenye simu yako, utadownload kwenye Play Store, utaandika Haki Kiganjani, basi utaweza kujisajili kwenye ile app Kiganjani. Lakini kama una simu yako ya kawaida, utaweza kutuma ujumbe wa simu, ujumbe wa simu kwa 0699 69 54 86. Wacha tuende mapumziko, tutarudi kuendelea na mada yetu na kusikiliza maswali ya watazamaji na wasikilizaji. Naam, barabara kabisa, tunaendelea na kipindi chetu ambacho ni cha Mlinzi wa Haki, lakini leo tukiwa na mada kubwa mezani, ni sheria ya ajira na mahusiano kazini. Tumezungumzia mada mbili. Mheshimiwa amekwenda kuzungumza mada ambayo imeandikwa ni likizo ya mwaka pamoja na likizo ya uzazi. Lakini nikukumbushe kwamba tunaweza kutoa taarifa, unaweza kutoa taarifa ukiwa nyumbani kwako ikiwa umepatwa na tatizo la ukiukwaji wa haki. Kama una simu yako kubwa basi utaingia Play Store utadownload ya Haki Kiganjani. Lakini kama una simu yako ndogo utatoa taarifa kwa kupiga simu au kutuma SMS ni 06 99 69 54 86. Naam, mwalimu, tunasubiria simu za watu kutoka sehemu mbalimbali ambapo wameweza kusikiliza kipindi hichi.
Sawa sawa.
Sasa tunakwenda kusikiliza simu zao ili watupe maswali ambayo wao wana nini ambacho wamejifunza na nini ambacho wanataka kukifahamu kutokana na mada hizi ambazo zimewekwa hapa mezani. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo, zapo studio.
Naam, karibu.
Asante, nawapata vyema kutoka maeneo ya mbalimbali mkoani Mara.
Ndiyo, karibu studio.
Naam, mtangazaji, nilikuwa na swali moja ambalo kulingana na maelezo uliyoyatoa nimelipata kupitia mafundisho hayo.
Ndiyo.
Na swali langu lilikuwa linasema hivi: ni ipi tofauti ya likizo ya uzazi na mwaka? Naam, nilikuwa nataka nifahamu tofauti ya likizo ya uzazi na mwaka ni ipi?
Na okay. Bila shaka mwalimu amekusikia, umesikia swali, anataka kufahamu ipi tofauti ya likizo ya uzazi na ya mwaka.
Naam. Naam.
Nashukuru sana ndugu msikilizaji pamoja na ndugu mtangazaji kwa swali zuri sana. Kama alivyouliza kwamba kuna tofauti gani kati ya likizo ya mwaka na likizo ya uzazi, ni kwamba tofauti inayoonekana kubwa ni kwamba likizo ya uzazi ina siku nyingi kuliko likizo ya mwaka. Likizo ya mwaka ni siku 28, lakini likizo ya uzazi ni likizo maalum kutokana na tukio maalum kwamba yule mfanyakazi amejifungua. Kwa hiyo na siku zake zinakuwa nyingi, zinakuwa siku 84. Lakini ikumbukwe kwamba huyu mwajiriwa aliye na uwezo wa kupata likizo ya uzazi pia ana uwezo wa kupata likizo ya kawaida. Sije ikatokea kwamba sasa hao waajiriwa wa upande wa kike wao likizo yao ni ya uzazi tu, hapana. Bado kama hana tatizo hilo, hana swala hilo la kujifungua, anaweza akaomba likizo ya kawaida. Kwa hiyo tofauti kubwa ndio hiyo kwamba likizo ya kawaida ni likizo ya mwaka ya siku 28, lakini likizo ya uzazi ni likizo maalum kwa ajili ya kujifungua na ina siku 84
Ndugu msikilizaji, umeweza kusikia majibu yako,
Naam, nashukuru sana kutoka studio za hapo Serengeti.
lakini ndiyo.
Nimeweza kufahamu hilo. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana, wasalimie huko uliko.
Naam, naam.
Naam, mwalimu umeweza kutoa majibu vizuri, nadhani kila mmoja ameweza kusikia tofauti ya ipi tofauti kati ya likizo ya mwaka na likizo ya uzazi.
ya uzazi.
Naam, hapa huyu nikijaribu kusoma SMS hapa anasema huyu ni Ni Robi Mwita. Yeye anasema anatupata vizuri katika kutoka kule pande za Machochwe. Yes, lakini ni ujumbe mwingine hapa anasema kwamba likizo ya uzazi ni nini? Huyu ni anaitwa Scholastica kutoka pande pale za Mugumu mjini. Likizo ya uzazi ni nini?
Likizo ya uzazi, ndugu mtangazaji, ni likizo maalum anayopewa mwajiriwa baada ya kuwa amejifungua.
Ndio.
Yaani ile ni likizo ya uzazi inayopatikana kwa mwajiriwa kujifungua.
Naam, naam. Okay, naona simu nyingine inaingia hapa studio. Yes, kwenye line ya simu, halo.
Habari za hapo studio.
Salama kabisa.
Na kwanza naitwa Aneti kutoka Mtati.
Ndio, ndio.
Na napenda kusema asante kwa mafundisho ambayo yanaendelea kutolewa hapo studio.
Ndio, ndio.
Nina swali moja ambalo lielekee moja kwa moja kwa mwalimu na mwelimishaji wa masuala kama hayo ambayo ameendelea kutuelimisha.
Ndio.
Nimeona kwamba kuna ile mtu kwamba ni masaa fulani anatakiwa afanye kazi, lakini kuna masaa haya anatakiwa apumzike, na endapo mtu anastahili likizo ya malipo na hakulipwa, hatua gani zifuatwe? Na kama mtu hajalipwa sasa, kwamba katika likizo aliyokuwepo nayo na hiyo likizo anapaswa alipwe. Sasa ikitokea hajalipwa hiyo hela ama huo mshahara kutokana na hiyo likizo, huyo mtu anapaswa apate sheria zipi sasa ama hatua zipi ili kuhakikisha kwamba na yeye anapata stahiki yake?
Okay.
Asante ndugu msikilizaji kwa swali lako zuri. Niseme tu kwamba ni haki ya mfanyakazi kupata likizo kwanza, lakini pili ni haki yake kupata likizo ya malipo. Kwa hiyo anastahili alipwe. Jambo hili halitokei mara nyingi kwamba unakuta mfanyakazi imefika likizo yake ya malipo na asilipwe. Na ikitokea, unajua likizo ya malipo ina masharti, ina mambo fulani. Kwa mfano, unapolipwa unalipwa wewe na familia yako. Wanalipa watoto wanne ambao wako chini ya umri wa miaka 18, wanalipa mwanamke pamoja na mwanamume mwenyewe, au kama mwanamke ndo unaomba likizo, unalipwa mwanamume pamoja na watoto. Pia unatakiwa uwe umekidhi vigezo, uwe na cheti cha ndoa, uwe na vyeti vya kuzaliwa watoto. Yawezekana kama mtu asilipwe, inaweza ikawa kuna tatizo, au anaweza akalipwa yeye mwenyewe kwa vile hakukidhi vile vigezo. Huwa mara nyingi yule mhusika anafuatilia, kwa nini mimi sikulipwa? Kwa sababu unajua hizi hela zinatolewa na mwajiri. Inawezekana kwa kipindi hicho hela hazipo, atapata sababu kwamba hela hazijatumwa kwa ajili ya likizo. Lakini hela once au hela zinapokuwa zinaingia, yule analipwa. Kwa hiyo hatujawahi kukutana na kesi nyingi za watumishi ambao wanalalamika kwamba hawalipwi hela ya likizo, kwa sababu anapofuatilia kwamba kwa nini sikulipwa, atapata maelekezo, pengine hela haipo, hela imechelewa kuja, lakini taratibu zote zimeshaandaliwa.
Hawajalipa.
Kwa hiyo hela ikiingia tu ya likizo kama kifungu cha likizo tunawalipa. Kwa hiyo wanalipwa. Kwa hiyo malipo yanaweza akachelewa, akaenda akarudi. Lakini pia hatujawahi kukutana na kesi kama hizo. Lakini kama itatokea, kuna kitu kinachoitwa sheria ya ajira na mahusiano kazini, na sheria hiyo iko popote, hata kwenye maeneo ya kazi. Kwa hiyo huyu muhusika hatakwenda kwanza, atamuona mwajiri mkuu wake, atamuona mwajiri, atapata maelezo. Asiporidhika ataenda kwenye tume hii ambayo inahusika na mambo ya mahusiano kazini, wale watafuatilia, na kama itashindikana zaidi atakuja kwenye ofisi za haki za binadamu, ofisi za kituo cha sheria na haki za binadamu, basi wale watampa maelekezo, watafuatilia, na kama itashindikana zaidi ndipo mtu anapopeleka malalamiko mpaka kwenye mahakama ya kazi kwamba nimekuwa hivi.
Ngazi, okay.
Nafikiri akifika kufikia hapo, hata mwajiri mwenyewe atakuwa amelipa sasa, akaona kwamba hizi ni hatua zinachukuliwa.
Msikilizaji kwenye line.
Nakupata kabisa vizuri ndugu mtangazaji.
Ndio, ndio, nadhani umeweza kupata majibu kutoka kwa mheshimiwa hapa juu ya swali lako.
Naam, asante.
Asante.
Asante sana kwa sababu hiyo hali imekuwa ikitusumbua, na sasa naamini kwamba kila mtu atakuwa anaelewa ni namna gani anaweza kujitetea ili kuhakikisha kwamba anapata kile kilicho stahiki yake.
Naam, naam, barabara kabisa. Asante sana madam.
Haya, asante.
Mwalimu,
Naam.
Labda ni kipi ambacho tunaweza kuwashauri waajiriwa ambao wenye hizi stahiki za likizo?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi ninachotaka kushauri ni kitu kimoja, kwamba mwajiri atekeleze majukumu yake.
Okay.
Wanatakiwa watambue kwamba likizo ni haki ya mfanyakazi, lakini pia likizo ya malipo ni haki ya mfanyakazi.
Naam.
Kwa hiyo isitokee mwajiri akapindisha hiyo haki, kwa sababu sheria inaeleza bayana. Hii sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 inaeleza bayana kwamba mfanyakazi anastahili kuwa na likizo. Kwa hiyo mimi nashauri sana kwamba waajiri wawe wa sekta rasmi na ambao sio rasmi wajitahidi sana kuzingatia hizi sheria na taratibu za kazi ili waajiriwa wapate likizo kwa wakati unaotakiwa. Lakini pia ijulikane jambo moja kwamba unajua mfanyakazi anapopewa likizo, kwa mfano likizo ile ya kawaida siku 28, haihusishi zile siku za sikukuu. Yaani zile siku za sikukuu na mapumziko zitahesabika kama kawaida ni siku za likizo. Kwa mfano umepewa siku 28, lakini hapo kuna Jumamosi, ndani kuna Jumapili, hizo siku huwa zinahesabika ndani ya likizo yako.
Kuna Jumapili.
Kwa hiyo mimi nasihi tu kwamba wafanyakazi pia watambue haki zao kwamba wanastahili kuwa na likizo, na hasa wale wakina mama pia likizo yao uzazi wazingatie, lakini pia waajiri watende haki zao.
Naona line ya simu hapa. Naam, kwenye line ya simu, halo.
Halo, habari za hapo studio?
Salama kabisa, karibu. Unaitwa nani tafadhali?
Asante, nawapata vyema kutoka pande hizi za Machochwe. Naitwa Robi Chacha.
Ndio.
Asanteni sana.
Asante sana. Labda una swali lolote la kuuliza?
Hapana, nashukuru, nimefuatilia kipindi, nimekipenda na nimejifunza mengi.
Ndio, ndio.
Asante sana.
Asante. Naam, mwalimu.
Naam.
Tunaendelea. Na endapo sasa mwajiriwa, unajua nini, mwajiriwa endapo hajaweza kupata nini ile likizo, yani unajua waajiriwa wengi sasa hivi wamekuwa na wimbi la uoga.
Ndio.
Kumfuata bosi, bwana naomba likizo, unakuta mtu anakomaa kazini mwaka, yani mwaka hadi mwaka hajapata likizo. Likizo ni ile aumwe tu, siku mbili siku tatu amesharudi kazini. Sasa huyu mwajiriwa tutamtoaje katika yale mawazo sasa, bwana, kumbe na mimi hii kitu inahitajika nipate haki zangu za msingi.
Asante ndugu mtangazaji, huwa kuna taratibu ambazo zinafanyika vizuri sana hasa upande wa serikali. Yaani kwa mfano ikitokea kwamba mwaka huu labda ni mwaka kuna likizo mwezi wa 6, huwa wanatoa matangazo, wanapeleka mpaka kwenye vituo vya kazi kwamba jamani, wale wafanyakazi wote wanaostahili kuomba likizo mwezi wa 6 waandike mapema. Huwa kuna fomu za kujaza kwa ajili ya kuomba likizo mahali popote.
Okay.
Kwa hiyo zile fomu zinakwenda. Kwa hiyo kama ni bahati mbaya labda yule mfanyakazi mwenyewe akuwepo na kujaza zile fomu na alikuwa anastahili likizo, basi itakuwa upande wake. Lakini kama likizo ni haki yake na ni wakati wake, anatakiwa ajaze fomu. Na mara nyingi huwa wanapewa likizo. Kuna wakati mwingine, kwa mfano ukichukulia kwa mfano sisi walimu tuna likizo kwa mwaka mara moja. Inaweza ikawa mwezi wa 6 kwa sababu watoto wanapumzika, au ikawa mwezi wa 12.
12.
Tulishajigawa katika mafungu mawili. Kuna walimu wanaomba likizo mwezi wa 6 na wanaoomba mwezi wa 12.
12. 12.
Kwa hiyo ikifika mwezi wa 6, basi wale wote wanaostahili kuomba likizo ya mwezi wa 6 wanaomba. Haijalishi kwamba ni ya malipo au sio ya malipo, wanaomba.
Malipo.
Kwa hiyo wale ambao hawastahili likizo ya mwezi wa 6 watahesabika kama wako kazini. Ingawa sisi wateja wetu ni wanafunzi, wanaweza wakawa wameenda kupumzika, lakini wewe unahesabika kama uko kazini. Kama itatokea kazi fulani itajika, utatafuta, utaitwa. Kwa hiyo hutakiwi kwenda mbali, na kama kuna dharura unataka kwenda sasa, unatakiwa uombe ruhusa ya kwenda dharura.
Okay.
Kwa hiyo tunachosema kwamba labda mfanyakazi mwenyewe, lakini mfanyakazi akishajitambua, na hizi sheria huwa zipo, hata anapokuwa anaanza kazi huwa kuna mkataba anajaza, na sheria hizi huwa zinasomeka, zinajulikana. Kwa hiyo mfanyakazi mwenyewe anajua, na wana utambuzi mpana, wanafuatilia. Labda itokee yeye mwenyewe kipindi kimefika na yeye hakuwepo, kwa hiyo hakujaza likizo. Na hizi likizo ni za muhimu sana, kwa sababu unapokwenda likizo bila kibali chochote unaweza ukapata tatizo huko, utahesabika kama umetoroka.
Naam. Naam, naam. Naam, bwana, ulikuwa nasi katika studio hizi za Serengeti TV pamoja na FM. Kipindi hichi ambacho tulikuwa na live talk leo na mlinzi wa haki, au ni wasimamizi wa sheria za haki za binadamu hapa nchini. Lakini kipindi hichi kimedhaminiwa barabara kabisa na Human Rights. Nadhani mmejifunza vingi na Wale ambao wamepata nafasi ya kuuliza maswali mawili matatu, basi wameweza kujifunza vingi katika kipindi hichi. Nikusihi sana wewe msikilizaji, kama uliweza kumisi hii mada, basi ingia, tulikuwa live katika akaunti yetu ya YouTube leo. Ingia pale mjini YouTube, nenda pale kafuatilie makala haya ya live talk ya kipindi hichi cha Mlinzi wa Haki, na utajifunza vingi na vingi na vingi na vingi. Naam, mwalimu, mimi nadhani kipindi chetu kimeishia hapa leo.
Naam. Asante.
Tujipange kwa kipindi kingine ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne ijayo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio,
Leo tumemaliza salama na tutaendelea kuwepo wiki ijayo kama Mungu akitujalia uzima.
ndio. Okay, lakini nikusihi sana msikilizaji, nikusihi sana ambapo sasa hivi nchi imekumbwa mwalimu na janga la tatu la corona. Ukiwa nyumbani kwako, basi epuka misongamano ya hapa na pale. Ndio maana hapa studio na sisi tumefuata zile taratibu na sheria zote ambazo zimetangazwa na vyombo husika. Tuchukue tahadhari, distance, ndio.
Ni kweli. Ni kweli ndugu mtangazaji, nashukuru sana, lakini pia na mimi nitumie nafasi hii kuwakumbusha wale walimu walezi wa vilabu katika mashule kuzidi kutoa elimu kwa wafanyakazi walioko kwenye maeneo yao kwamba wajue haki zao za kuomba likizo kama tunavyotoa maelezo hapa, ili walau elimu hii iweze kusambaa kwa wafanyakazi walio wengi.
Lakini ukiwa yeah. Isambae.
Asante.
Naam, naam. Bwana, ulikuwa nami katika studio hizi na sasa tumefika tamati. Asante sana